Wewe unahanya, wewe ni mganga muhanyi. Unahanya alafu unaleta mtoto wa mtu kwa
Mapenzi yangu na Collo yalinifanya nikuje hapa.
shit.
Hakuna mtu ningependa jinsi nilivyopenda Collo. Hakuna mtu ningependa jinsi, hakuna.
It's alright. It's alright.
Na nitakachomfanyia yeye, atanitafuta mimi. Kokote anakoenda atanikumbuka mimi. Kokote anakoenda hakuna msichana yeyote atakayemsongea karibu.
Are you sure? Are you sure?
Are you sure?
Hakuna.
Are you sure?
Hakuna.
Uko sawa?
Are you sure mganga? Hebu kwanza hizi vitu zinanipatia joto, toa.
Do you know what? Do you know what?
Sisi tushamaliza mission. Yes, hello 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 my beautiful people. Once again hapa ni Mkate Nusu na tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. So far so good. We are at this place successfully. A 4-hour drive from at where we are always having a rest.
Wewe umesahau.
Hata tunashukuru Mungu for this far. Mungu azidi kuwa na nyinyi. Na tunasemanga ni shukran kila wakati. Before niendelee sana, wacha kwanza niwaweke kwa maombi. Wacha niweke Mungu azidi kuwa bless, azidi kuwa na nyinyi. Tuamini na tuombe. Father, dear Lord, we thank you for this wonderful time, O Jehovah God. We say thank you for this great opportunity that you've given unto us. Let you bless us. May you guide us accordingly. May you protect us, O glory God. May you forgive us our sins because we are all sinners and no one is righteous before you. Bring us back, O Jehovah, into your knowledge, and may you not lead us into temptation, O glory God. Give us burdens that we can handle, O Jehovah, King of Kings, because you are wonderful and marvelous. I pray as we want to go through this mission, may you make it easier and may you make it lighter for us. For I do pray, trusting, believing in Jesus' name. Amen, amen, amen. Yes. As I was saying, guys, sasa tushajua ukweli, tushajua who is behind all of this, who was behind all my stress, who was behind all my huzuni. But now I'm not more huzunid, I'm not more afraid. Now it is kaende kaende, mission commission. Saa hizi nimetoka Moyale, aliniambia sijui oh, hizi ni vitu za kwenda Moyale, sijui sitaonekana wapi. And kwa wenye wanasema Collo, mbona unajipaka hizo vitu, relax, tulia upangwe, tulia upangwe. Some of you unakuja kama video iko katikati, you don't know what is going on, ushaanza kupiga kelele sijui nini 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 nini. Ukikuja kama video katikati, please rewind, rudi nyuma, anzisha video. Anzisha video uelewe. And I want us to go in the same page. Right? I want us to go in the same page. Nataka tuende pamoja. As I told you yesterday, tuliambiwa tucheze chini, tuliambiwa tucheze kama sisi. So pia sisi tunacheza tu kama sisi. Sasa wewe ukikuja unasema mimi hata nipake hizo vitu ananipatia hakuna kitu naweza nifanyikia. Sisi ni umeme. Sisi ni umeme, moto wa kuotewa mbali, si ndio?
Pindo la Yesu.
Sisi ni pindo la Yesu. Ni kupindukia. Hata hizi vitu nimevaa hakuna chenye naweza nifanyikia. Lazima tucheze tu, tuende na rada yao. Tuende na rada yao. Sasa hizi ni gwanda. Hebu acha shika shika hii nivae gwanda. Ukiogotea wadau.
So our amazing people, welcome back to this amazing channel.
Yes.
Kwa majina naitwa Wycliffe, kutoka huko Wycliffe, kutoka huko Bungoma.
Huo ni Wycliffe. Hey.
Na kwa jinsi tulivyoenda Kitale jana, ni si Kitale ni Moyale. Tulipata huko mahindi ni mingi, hata tulienda tukaiba bank, lakini pesa na hatuna.
Tuliiba. Tuliiba.
Tunahitaji usaidizi wenyu.
Tulienda tukaiba bank lakini hatuna ene.
Hata we don't have any. So guys, na leo kuna matope matope, but anyway guys, I just want to thank you all for your support, your guy, your concern. Yeah, let's continue being together, working together, and please always take time to understand some things.
Yes.
Msigombane sana. We are trying to find information with you people.
Yes. Yes.
Yeah, so make sure you subscribe.
Together as one, together as one, together, together as one.
Yes, subscribe, support, kila kitu.
Tukisonga tukisonga. So guys, as mulisikia jana from
Acha niwamulikie luku.
mnaona je look? How can you rate me out of 10?
Luku.
Rate me out of 10 please.
Nakaa Omondi Long Lilo.
Rate me out of 10, rate me out of 10. Sasa ni mission after mission. Tukitoka hapa tunaenda huko, tunataka tu kwenda polepole. Tumechukua 4 hour drive ndio tufike hapa. Si ndio?
By the way guys,
Imetuchukua 4 hour drive ndio tumefika hapa.
But now we are here successfully. So we just want to take this opportunity tuende huko. And please be with us. And before tuende, nilikuwa naambia msome Matthew chapter 6. Kama ulisoma, you got the details, you got the intel, you got the message that is there. Kama hukusoma, nataka kukusomea leo. Nataka kukusomea sasa hivi. Ni saa huu.
Si, ni leo.
Nataka kukusomea saa huu leo.
Kwani ni leo?
Kwa nini? Kwani ni kesho? Ndio upate kuelewa, upate kujua venye inafaa. So, niliwaambia mnafaa kusoma Matthew chapter 6. Sasa wengine nikiwapatia homework hamtaki kufanya, na mimi mkinipatia homework mnataka nifanye. Nyinyi nawaonea 18, nawasi nawaonea 18, 18. Eh? Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. In that book there are three major topics that I love about that book. Three major topics. First topic ni giving. Giving. Second topic ni prayer. And third topic ni fasting. Tuko pamoja hapo. Giving, prayer and fasting. Right?
Nice, nice.
And then there are three major things inside those topics. Giving inakuja out na pride. Unaona, ukiwa nayo mtu anakuwa na pride fulani, mimi niko nayo siwezi peana. Si ndio? Ukiwa nayo mtu anakuwa na pride fulani, ah, mimi niko nayo siwezi peana. So giving, negativity yake ni pride. Si ndio? And then prayer. Negativity ya prayer ni uchovu, unasikia umechoka. Hiyo sasa uchovu kwa Kiswahili, kwa English ni nini? Laziness.
Laziness.
Ni laziness. It is laziness. You feel you are lazy, you don't want to pray. Eh? And then fasting negativity yake ni giving up. So I just want to read for you that chapter. If you are too busy, usisikize. If you are not busy, sikiza, because it is very much important. Very, very much. If you watched the video of the yesterday's video, if you watched yesterday's video, there is a thing mimi nilienda nikawatch hiyo video tena, I went and rewatched it.
Yes.
There is a thing that I learned. Some of us wako hapa ndani, they will sing hallelujah with us, they will say amen with us, lakini they are still seeking usaidizi kwa waganga, they are still seeking usaidizi kwa witchcraft. Bado wako na unyongo kwa moyo. Unasema amen, unaimba amen na sisi, lakini ndani ya moyo wako uko na unyongo, uko na kiburi, uko na chuki, uko na inaitwaje?
Ana uamuzi.
Uko na ubaradhuli, uko na vitu mbaya mbaya kwa roho yako, lakini ikifika ni say amen, you are the first person to say amen, you are the first person to say hallelujah. Huh? Some of us, we should change, guys. It is time for change. And remember, tomorrow is fast. Kesho ni fast.
Yes. Very true. Kesho ni fast.
Tomorrow is fast, and fast is the day of blessings. And I told you guys, if you know that bado huko umetoa sacrificial offer yako, we were given, watu walisema tusongeshewe, watu walisema sijui nini, given due date until fast. Tomorrow is fast now. That one now we give it upon the brethren. Yeah.
Nice, nice.
Let us learn to be nice, guys. Tukue watu wazuri. Let us learn to educate ourselves. Si lazima mtu akufunze vitu zingine. Yeah. Mimi sitaki watu wakuwe prone to sin. Ha? Sitaki watu wakuwe prone to sin. Ukishakuwa wewe uko na mtu, uko na kinyongo, uko na wivu, uko na chuki, uko na kisirani. Kwanza kuna kitu mbaya kwa hii dunia kama mtu mwenye ako na kisirani. Kama uko na kisirani, very bad. Imagine ukienda kazi unapata boss wako ako na kisirani. Ukirudi kwa nyumba unapata bwana wako ako na kisirani. Ukienda kwa nyumba unapata bibi yako ako na kisirani. Kisirani is very bad. So let us stay away from let us, it is hard to stay away from them, but let us try and avoid them at all cost. So in Matthew chapter 6, first topic yenye nimewaambia ni giving. Inasema kwamba be careful not to practice your righteousness Your righteousness in front of others because sorry, be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them.
Yes.
Hiyo ni pride. Right? Hiyo ni pride. Wengine wanafanya hivyo. Hiyo ni apart of giving. Unapeana and then unaenda ku brag. Nimempea, sijui nini, nimemfanyia, sijui nini nini. Mimi ndo nimetegemea.
Unakaa politician.
Unakaa politician. Hiyo familia mimi ndo nategemea. Hiyo familia mimi ndo sijui nini. Oh, sijui nini nini.
Kuna wengine wanakunia kwa jina yangu.
Wengine wanakunia kwa jina yangu, wengine wanaishi kwa jina yangu, wanalala kwa jina yangu. Ha? Usifanye kitu ndo wengine wakuone. That pride, put it aside.
Yes.
Right? Eh? If you do, you will have no reward from your Father in heaven.
Yes.
Uko na mali, alafu ukishapatia mtu anaenda kutangaza huko. Ndio maana brethren anakuwa anasema what the left hand gives or what the right hand gives, the left hand should not know.
No.
And what the right hand gives, the left hand should not know. What the left hand gives, the right hand should not know.
Yes.
Hivyo. Right? If kama wewe mtu uko nayo, uko na mali yes, lakini unafanya kazi ya kupeana na unatangaza, I'm telling you, you will not have your reward. The Bible says so.
Yes.
If you do, you will have no reward from your Father in heaven. Remember, you are all thriving for that kingdom, si ndio?
Yes. Yes, of course.
Inaendelea ikisema, so when you give to the needy, do not announce it with trumpets. Unatangaza kila mahali. Umesaidia mtu chumvi, kesho uko kwa nani? Unajua jana hata mimi ndo nilimsaidia chumvi.
Kiberiti.
Unajua mimi ndo nilimsaidia kiberiti. Tabia mbaya. Very bad. Ndio unashangaa mbona wewe una giving it with the need lakini ubarikiwi because you are pere pere. Too much of pere pere.
Mdomo kaya.
Wewe ni mdomo kaya. You are being like the hypocrites because the Bible inasema, so when you give to the needy, do not announce it with trumpet as the hypocrites do in the synagogue and on the streets. Ndio maana unapata machurches zingine wanaenda huko wakipeana vitu na wanaenda kutangaza huko kwa altar. Jiwekee, wewe jiwekee. Wewe ndo unajua kwa nini umepeana, unajua kwa nini umempatia. Kama uliona na nguo, wewe ndo unajua kwa nini umeenda ukampatia hiyo nguo. Right? Sio lazima uende ukatangaza tangaza kila mahali. And to the streets to be honored, because wengine wanafanya to be honored ndio waonwe, ama to be honored wasifiwe, eh? Wasifiwe na wengine. Truly I tell you, they have received their reward in full. To mean, kama unajua unafanya kitu kama hiyo, already kuna reward yako. Ishatengwa, imewekwa kwa lugha yetu kwa Kijaluo tunasema oket tenge. Lugha yake imewekwa, hiyo reward yake imewekwa kando. Huh? Already. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. Right? Tuko together.
Yes.
Your Father who sees what you are giving in secret. Si lazima mimi nijue umesaidia Jeff. Si lazima Jeff ajue umesaidia Collo. Unaenda kumpiga piga kelele kila mahali. Unajua, you may be doing things all day, all time, right? But kuna petty petty two issues ndo zinafanya ubarikiwi sana. Right? Petty petty issues. Unaweza kuwa wewe ni mtu kind, you are nice, but petty petty maybe you are kind, you are nice, but kwa lugha yetu tunasemanga oyo kaito kudi. Si ndio?
Panya inauma ikipuliza.
The rat bites well
Wallet, hey, hey.
it is waya kupuliza kwa English ni nini?
Kupuliza.
Guys, kupuliza kwa English ni kufufu.
Blow. Ama blow.
Blow. Yeah, well it is blow. Yeah, that one. So don't be like the rat. You bite and then you go and blow. You blow it back. You blow, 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 whatsoever. So that is the first thing. Kama umeget any lesson from that, thumbs up unto you. Congratulations.
Amen. Somebody, amen.
Chapter 2. Somebody say amen. Topic 2. In that, it is prayer. Here is now when how we are taught how to pray. Remember that one ni giving na inaenda na pride. So you should put your pride kando.
Yes.
Sasa tusikie from the prayer.
And when you pray, do not be like the hypocrite. Kama mtu mwenye ajui hypocrite ni mtu mwenye anajifanya. Hypocrite ni kajifanya.
Ni mtu ako na ni ngozi ya kondoo ama nyoka?
Ne ngozi ya kondoo. Don't be like the hypocrite. When you pray, don't be like the hypocrite. For they love to pray standing in the synagogue and on the streets corner to be seen by others. Right? Don't be such of such. Don't be of such. You just love to kuomba ndo uonekanange wewe ni muombi. Lakini ikifika ni saa ya kutingizia watu manini mapot, wewe ndo mtu wa kwanza. Lakini mchana wewe ndo unaomba watu wakuone huko kwa street, lakini usiku vitu unafanya unatingizia watu, hutaki hata mtu alale kuskuru kuskorobuskus, wewe ndo watu wa tofiakwa.
Anatolewa watu wa black.
Wale wewe ndo watu wa wewe ndo unafanyia watu usiku. Lakini mchana unaomba ndio uonekane. Unapiga makelele, unapiga nduru. Eh? Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you pray, go in your room, close the door and pray to your Father who is unseen.
Yes.
Remember, mtu mwenye you are praying to, mtu mwenye unamuomba ako huku mbinguni, hata sisi wenyewe hatujai muona. So haja gani uende kupiga, uende huko nje kupiga kelele ndio uonekane, na mtu mwenye unaomba hujamuona?
But is omnipresent.
Pray in secret, si ndio?
Yes, in silent and in secrecy.
Pray, pray, pray and because the person you are praying for is unseen. So haja gani upige manduru mayo na hujui mali yako jameni, eh?
Na hujui mali yako.
Haja gani upige makelele, upigie watu makelele ndio wakuone ati wewe ni muombi, lakini chini ya maji wewe ni kafu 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 kila saa kafu, hutaki wenzako mazuri. But when you pray, go into your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees that then your Father who sees what is done in secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans. Eh? For they think they will be heard because of their many words. If kama wewe ni mtu wa kuelewa, kama wewe ni mtu wa kuelewa na kama wewe ni mtu wa kusikiza, umeshasikia venye mapagans wanapigana kelele. Kwanza those, in fact, those people who does not believe that God exists, wanakuwa na kelele mingi, wanakuwa na panganga mingi, wanakuwa na ma evidence yenye hazi exist, wanakuwa na, yani they want to convince you. They are so mouthy. Don't be like them. Wewe omba Mungu wako in secret. Mwambie vitu zako kwa siri. Ha? Mwambie Mungu wako vitu zako kwa siri. And he will, venye unamwomba in secret, pia atakuwa na kujibu in secret. Mtu anashangaa tu, leo uko na gari, kesho uko na gari. Siri siri tu. Watu waanze kukuita Illuminati. By the way, pray mpaka watu wakuita Illuminati.
Ndio hiyo.
Hiyo ndo furaha yako. Wewe unajua kitu naomba. Wewe omba mpaka wakuseme ati huyu ni devil worshipper, huyu sijui ni nini. Ha?
But in deep, deep down unajua your secrets behind.
Yes. Babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Huh? Ndio maana, that's why I'm telling you, you should always pray in secret, in silence, because Mungu anajua already kitu unataka.
Na alikujua before uzaliwe.
Na alikujua before uzaliwe, si ndio? This is then is how you should pray. Kwa wale mtu anasemanga hajui kuomba. How? Hujui kuomba na hadi umefunzwa venye unaweza kuomba in Matthew chapter 6 verse 9. Inaanza verse 9. Matthew chapter 6 verse 9. You are even taught on how to pray. The Lord's Prayer is there. Our Father who art in heaven is there. Very clear. Kama hujui kuomba. That prayer is complete. It is very complete. Recite it kama unaosha vyombo, recite it kama unaenda kazi, recite it kama umetoka kazi, recite it kama unaenda kulala, recite it wherever you are.
Ukikunywa maji.
Recite it ukienda kuchukua maji, recite it kama hao mandege mnapiga manduru huku. Shut up when big people are talking, idiot. Recite it everywhere. Huh? Unaona hizo vitu zinataka kunidistract nikiziambia shut up zina shut up. Recite it kila mahali. We are in serious business. Ndege, nyinyi mnatupigia kelele.
Na zilikuwa zinafaa zipige kelele asubuhi.
Na mngepiga kelele kama bado hujafika hapa. Kri kwi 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 kwi. Keep quiet.
Eh? Si walisha catch warm mapema.
Yes, so There is a verse for you there. Recite that Our Father who art in heaven yote. Anytime you feel like you want to pray. And in that Our Father pia umeambiwa forgive your neighbor as you forgive yourself.
Yes.
Forgive your neighbor.
As you forgive yourself.
Forgive your neighbor and love your neighbor as you love yourself.
As you forgive. Yes. Yes. Forgive yourself.
If you forgive others, other people, when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you.
Yes. Yes.
But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive you your sins. Lead by example. Start with you. Anza na wewe, maliza na wewe.
Ndio hiyo.
Anza na wewe, maliza na wewe.
Maliza.
Nataka tukitoka hapa tunaenda kusikiza. Unajua hapa na educate, ndio tukitoka hapa tuende tu huko kwa huyo Purity, huyo Shagarabagara Purity, tusikie masecret zake, tutoke huko kama tumebarikiwa.
Shagara bagara. Yeah.
Tutoke huko kama tumejua 1 2 3.
Tumelearn lesson.
Kama tumelearn lesson, si ndio?
Yes.
And then the last thing, it is fasting from that topic. Fasting. When you fast, do not look somber as the hypocrite do, for they disfigure their faces to show others that they are fasting. Hii kitu huwa nawaambia kila siku. Kila siku. Ukifast, usiende kama umebonda bonda, sura imenuna, umefanya nini, umechapakaa, unakaa mgonjwa, unakaa weak.
Unakaa mgonjwa.
Hiyo siku unafaa kufurahia. Don't be like the hypocrite, ule mtu anajifanya. Anafanya hivyo ndio kila mtu ajue ata fast. Ndio kila mtu unajua, by the way, kuna mtu ule mtu mwenye unamuonanga ameokoka sana. Anawashow huku kwa mastreet ameokoka. Huyo mtu ni sumu. Sumu Pepe Kalle. Huyo ni pepe. Huyo ni pepe chini ya maji. Because unajua atakuwa anajifanya ameokoka kwenyu. Sasa kumaanisha kuna vitu zingine atakuwa anajifinya asifanye. Kuna vitu zingine atakuwa anajinyima asifanye.
Yeah.
Of which akiwa in secret hizo vitu atazifanya.
Yes.
Hizo vitu afanyi kama kuna nyinyi atazifanya.
Yes.
Right?
Yes.
So when you are fasting, do not look somber as the hypocrite do, for they disfigure their faces to show others they are fasting. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you fast, put oil on your face, your head, and wash your face. Hiyo siku ndio unafaa kupaka mafuta ung'are. Look good, dress well, be nice.
Weka lungu tuku.
Piga luku, lakini si luku kama hii. Si luku kama hii ya mganga.
Hii ni Anyango Toyo.
So that it will not be obvious to others that you are fasting, but only to your Father.
Yes. Yes.
Remember, you are not fasting for others, you are fasting for your Father.
Yes.
Sasa rungu yangu ya Musa ishaingia ndani ya maji. Leo mimi ni Mosese. Mimi ndio Moses wa ile enzi. Ni mimi hapa ndo niko na nyinyi. Eh? Ni mimi hapa back left paparazzi Musa. So tukae tukijua hivyo. When you are fasting, don't be nini somber. Sawa sawa. That was why I was telling you to go and read that verse.
Yes. Yes. And whoever read it before, wameelewa vizuri sasa vizuri.
It is very important. Yes, mwenye alisoma before, you've gotten everything. Eh? Eh? Hizo zingine it is now personal. Go and malizia it.
Yeah.
Go and malizia that verse. Go and malizia that. Najua saa hizi naudhi mtu, huyu mtu siende mission. Huyu mtu siende na kubo. Najua na kubo. Mi huwa na bo. Na hii kitu nakwambia ni very important. So guys, tukimalizia, remember, tomorrow is fast. If kama bado hujatuma, we don't know what is going to occur there. We don't know what is going to take place.
Yes. We don't know if that tomorrow is the good news.
Hatujui kama hiyo siku unaenda kubarikiwa.
Si tuliambiwa there's a good news. Yes.
Hatujui kama hiyo siku ndo magonjwa yako yanaenda kupona. Hatujui kama bado hujatuma sacrificial offer yako.
Yes.
Please be fast, be quick. Mimi niliambiwa nisikuwe selfish and I will never be selfish. I was not brought up like that. I was not brought up like that. And that's why they always remind me that I should be good. Si ndio? So Jeff, wacha sisi tufunganye mavirago tuende.
Twende.
Please keep on praying for us tukienda. Na Mungu azidi kuwabariki kwa sababu we fight this fight together, si ndio?
Hey, na kuna mato.
Kuna matope huku kulinyesha. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine. Kwa wenye wanauliza wanaweza utaka waulize hiyo sacrificial offer nitaka kwa namba gani? Please. I have a new number 0794 68 31 91. 0794 68 31 91.
Jina.
Inaita Tony. Kama inaleta Tony, report to the nearest police station. Call the nearest DCI. Nitaweka namba hapo chini. Namba naenda kuweka hapo chini. Please, let us be quick tomorrow. Tukutaneni penye the brethren walisema.
Kwenye makao makuu.
Yes. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Toka na
Twasema katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
pole pole pole.
Wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Twaimba katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Twasema kama wewe Bwana. Jehova, kama wewe Bwana. Twasema kama wewe Bwana. Jehova, kama wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, yeah, Bwana. And guys, remember, size, if it is a must of you being the Israelite and we are being Moses, ni hivyo. Mimi nitakuwa Moses, sisi ni Maisraeli, tukienda tukiendanga, si ndio?
Yes.
Yes, tutaenda tukiendanga.
You never know.
Kama ni kuenda Sayuni, tutaenda Sayuni pamoja. Mimi sitaki ati nikienda Sayuni nakosa Atieno, nakosa Nyango, nakosa nani, nakosa Joffrey. Joffrey nisikukose Sayuni.
Concepta, Jane,
Nakosa Concepta, nakosa Jane, nakosa hizo maji, kila mtu aseme jina yake. Ati nakukosa hapo.
mention those names, mention those.
Just type your name there, type your name there, type your name there. Sitaki kukosa hizo majina zote ati naenda Sayuni naulizwa huyu ako wapi, huyu ako wapi, ama huyu ako wapi. Hey, ndakukujia huko penye huko na rungu. Eh? Kati kati Mungu hakuna Mungu. The way you are walking with me in this journey, may the Lord remind you, by the way. This is now serious. May the Lord remember you in every thing that you are doing, your day-to-day chores. God awakumbuke sana, awa bless and your families. Venye mko na mimi hapa, please God akuwe na nyinyi kila mahali, si ndio? Twende kazi. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, ama Baba, mimi ninakuwa. Imba Baba, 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 mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, Yesu we. Mimi ninakuwa mbele zako. Nakuinamia, nakuabudu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, oh Lord, we thank you for this wonderful time, O Jehovah God. May you guide us, O glory God, in this mission. May you remember those who are watching us, O Jehovah, King of Kings. May you bless them in everything that you are doing, O glory God. Remember them in their workplaces. Remember their families, O Jehovah God. Remember them in everything that you are doing, O glory God. If it is the sins of our forefathers that are making us suffer, O Jehovah God, may you wash them away, O Jehovah God, because you are good.
Because you're marvelous and wonderful, Lord Jehovah, King of Kings. As you are going to these territories, may you guide us accordingly, protect us, for I do pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen, amen, amen. Guys, kila mtu aseme amen because we are approaching that place. Tunakaribia hapo. Wewe, kumbuka unaitwa mkate nusu.
Ah, wewe.
Mimi naitwa mkate nusu. Kumbuka wewe ni Wycliffe. Usiniuze, tusiuzane. Hako kweli. Ama ameenda maraoni. Hako.
Mimi naona tu vitu za red.
Ama yuko area.
Mimi naona tu vitu za red red.
Eh. Hey, hey. Kushua kwa hapo kweli.
Sijui. Si labda alifikiria mission yetu ya Moyale ni hadi
Ama alitu.
siku 3 hivi.
Yeye unajua hey.
Na akitutisha pesa.
Pesa gani? Kwani alitupatia pesa? Mbona unaona kama mtu yuko hapo? Kuna mtu hapo kweli?
Si labda najaribu kuzoom hivi.
Eh?
Naona ijizoom.
Haijizoom.
Eh.
Hey, Jeff.
Ama ameinterfere na nini? Si tulisema tuna advertise.
Hey, ama ukaekae hapa mimi niende.
Bana, wacha nijaribu kumulika. Tunajaribu kuzoom inakataa. Ndio imekubali. Naona tu ni kama
Ako hapo kweli?
ako hapo.
Ako.
Tunafanyaje? Mkate nusu.
Twende Wycliffe.
Fanyaje?
Acha nitembee kama Sonko, si ndio?
Eh?
Tembee kama Sonko. Si tunaenda kumwambia tunaenda Moyale tukaiba successful.
Sasa weke kofia kifunika macho kidogo.
Hivi.
Eh, hivyo hivyo sasa.
Gangster.
Eh. Gen Z.
Odigoko. Odigoko.
Tajiri amefika.
Nimeland huku. Ni mkate nusu.
Na Wycliffe.
Hey, hautukaribishi leo. Tuingie ama tusiingie?
Ni nani?
Mkate nusu.
Kama kawaida.
Ni nani?
Mkate nusu.
Kate nusu?
We ni kiziwi. Kwani mkate nusu.